Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Habari ya tangu jana. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia fursa tena ya kuja na kuhudhuria mikutano hii muhimu. Na jana tuliangalia sehemu ya kwanza ya somo letu hili. Tukaangalia mpango wa ukombozi ulivyofunuliwa katika huduma za patakatifu, kuanzia ua wa nje mpaka patakatifu na mpaka Kristo alipoingia katika patakatifu pa mbinguni. Ngoja niwaulize maswali. Je, Kristo aliingia mahali patakatifu pa mbinguni mwaka gani? Narudia tena. Kristo aliingia patakatifu pa mbinguni mwaka gani? 34. Kuna mtu mmoja amesema 31 AD. Ni 31 alipokufa msalabani, akafufuka siku ya tatu, siku 40 akawa akiwatokea wanafunzi wake na kuwafundisha baadhi ya mambo, akapaa baada ya hizo siku 40. Baada ya siku 10 kutoka siku hizo 40, Pentekoste ikatokea. Roho Mtakatifu akawajaza wanafunzi wake. Kanisa la kwanza likaanzishwa kwa kazi kuu ya Injili kuanza, na siku hiyo Kristo akaingia mahali patakatifu pa mbinguni. Mwaka gani? 31 AD. Kumbuka kuna patakatifu na patakatifu sana, ambapo wengine wanapaita patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo Kristo aliingia katika sehemu ya pili sasa ya huduma ya mpango wa ukombozi katika chumba cha patakatifu pa mbinguni alivyopaa mwaka 31 AD. Na tuliona ya kwamba Biblia Danieli 8:14 ilifundisha ya kwamba patakatifu pa mbinguni patatakaswa baada ya miaka 2000 mia ngapi? 2000 mia ngapi? 2300, ambapo tukaona kwa mujibu wa Ezra 7:25 miaka hiyo 2300 ilianza mwaka 450 na ngapi? Sauti zinazidi kupotea. 57, 450 na ngapi? Kabla ya nani? Kabla ya Kristo kuzaliwa. Na ukijumlisha miaka hiyo 2300 inakufikisha mwaka 1840 na ngapi wapendwa? Ambapo sasa Biblia inatuambia katika Ufunuo 11 fungu la 19, hekalu likafunguliwa mbinguni, sanduku lake la agano likaonekana. Yaani huduma sasa ikaingia katika sehemu ya mwisho mpango wa ukombozi. Maana tunajua sanduku la agano linakaa mahali patakatifu sana, patakatifu pa patakatifu. Na hivyo tukaona siku hiyo kwa wana wa Israeli iliambatana na hukumu. Na hivyo hata katika utimilizaji wake katika Ufunuo 14 kuanzia fungu la 6, Biblia inasema saa ya hukumu imefanya nini? Imekuja. Leo tutakuwa sehemu ya pili ya somo hili. Katika kitabu cha Danieli cha Ufunuo sura ya 7 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 3, tuliona ya kwamba malaika wako, malaika wanaoshikilia pepo nne za nchi, na malaika hao walikuwa tayari kuachia zile pepo za nne za nchi, lakini Mungu akaona watumishi wake bado hawajawa tayari kutiwa muhuri, akatuma malaika mwingine kuwaambia asiachie hizo pepo. Katika kitabu cha maandiko ya awali ukurasa ule wa 32, Ellen White anaandika, nilimuuliza malaika aliyekuwa pamoja nami maana ya yale niliyosikia na ambacho malaika wanne wanaenda kufanya. Akaniambia kwamba ni Mungu aliyezuia nguvu na amewapa malaika zake majukumu juu ya vitu vyote juu ya nchi, kwamba malaika wanne wana uwezo kutoka kwa Mungu kushikilia pepo nne, na kwamba walikuwa karibu kuziachia pepo hizo, lakini wakati mikono yao ilipokuwa imeanza kuziachia kidogo na pepo nne zilipokuwa tayari kuvuma, jicho la Yesu lenye neema likaangalia masalio waliokuwa hawajawekwa muhuri, naye akainua mikono yake mbele za Baba na kumsihi kwamba alimwaga damu yake kwa ajili yao. Ndipo malaika mwingine akatumwa kuruka kwa kasi Na kuwaendea wale malaika wanne na kuwaagiza mshikilie mpaka watumwa wake Mungu wenye muhuri wawekwe muhuri wa Mungu aliye hai katika vipaji vya nyuso. Kwa hiyo malaika walikuwa wameanza kuachia pepo. Wakati ulikuwa umefika wa kufungwa kwa historia ya dunia hii, lakini Mungu akaangalia masalio yake akaona hawako tayari, na hivyo akatuma malaika mwingine kuzuia pepo. Wapendwa, hiyo ni neema kubwa ya Mungu. Hataki tupotee. Kristo ametuangalia, anaona bado hatujawa tayari, na hataki hata mmoja wetu apotee. Na hivyo akaongeza muda kidogo, akaambia malaika, shikilieni pepo kidogo, ili kazi ya kuwaweka mihuri watumishi wangu iweke tayari. Na hivyo tunaona jana tulipokuwa tunazungumza habari ya hukumu ya upelelezi, tukajiuliza, tukasema tuna maswali matano ya kujiuliza ili kuielewa hukumu hii ya upelelezi vizuri. Jambo la kwanza, hukumu hiyo ni ya namna gani? Jambo la pili, itaanza na kina nani? Jambo la tatu, hukumu hiyo inaendeshwaje? Jambo la nne, lini itahamia kwa wahai? Maana tuliona hukumu hiyo ina ngazi mbili, hukumu kwanza kwa wafu na baadaye kwa kina nani? Na mnakumbuka hata katika wimbo tuliouimba baada ya somo, imeanzisha hukumu mbinguni, inasema wametangulia kwanza kina nani? Alafu kisha kitambo wahai. Nikaambia watunzi wa nyimbo hizi walikuwa wanajua sana maandiko. Lakini jambo la tano na la muhimu, tunawezaje kusimama katika wakati huo wa hukumu? Tuanze na jambo la kwanza, hukumu hii ni ya namna gani? Kabla ya kuelewa hukumu hii ya namna gani, ni vyema tuelewe hukumu ya Mungu kwa upana wake. Hukumu ya Mungu kwa upana wake ina sehemu tatu. Sema hukumu ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inaitwa hukumu kwa ajili ya watakatifu. Wazungu wanaita pre-advent judgment ama investigative judgment. Hukumu hii ni kwa ajili tu ya wale wote waliomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hukumu hii ni kwa ajili ya wale wanaomkubali Mungu na kutii mapenzi yake. Hukumu hii ni ya wale raia wanaotarajiwa kuurithi ufalme wa wapi? Wa milele, wa mbinguni. Haya, sehemu ya pili ya hukumu inaitwa hukumu kwa ajili ya waovu na malaika waovu. Wazungu wanaita post advent au millennial judgment. Hukumu hii wapendwa, itaendeshwa na watakatifu. Kwa mujibu wa Korinto wa kwanza 6 fungu la 3, Paulo anasema au hamjui ya kwamba mtawahukumu kina nani? Malaika. Hawa malaika wanaotajwa hapo sio malaika watakatifu, bali ni wale malaika waliofanya nini? Walioasi. Na Ufunuo 24 inaeleza ya kwamba katika ile miaka 1000 milenia watakatifu watakuwa wakihukumu waovu. Hiyo ni sehemu ya pili ya hukumu. Na sehemu ya tatu ya hukumu inaitwa hukumu kuu ama executive judgment. Hii ipo katika Ufunuo 20:11 mpaka 15 ama katika Mathayo 25:31-46. Hii ndio ile hukumu kuu ya mwisho ambapo waovu na wema wote, wema wakiwa katika Yerusalemu mpya ambayo itakuwa imetua katika dunia tayari imeshashuka, na waovu wakiwa wameuzunguka ule mji, hukumu itaendeshwa na waovu wote watakiri ya kwamba hukumu za Mungu ni za kweli na za haki. Watathibitisha wenyewe ya kwamba kwa kweli hawastahili kuurithi mji mpya, na kila goti litapigwa, hata shetani mwenyewe atapiga goti na kukiri ya kwamba Yesu ni nani? Ni Bwana. Na kisha moto utashuka toka mbinguni na kuwaangamiza wote. Dhumuni la somo langu leo, tunaangalia hukumu kwa ajili ya watakatifu, pre-advent judgment. Hizi zingine mbili hatutaziangalia. Sasa hukumu hii kwa ajili ya watakatifu ama pre-advent judgment inapingwa sana huko nje ambako sio kwa Waadventista wa Sabato. Wataalamu wengi wa maandiko wasiokubali imani ya Wasabato, wao wanadhani ya kwamba fundisho hili halipo katika Biblia. Hawakubali kama kuna kitu kinaitwa pre-advent judgment ama hukumu kabla Kristo hajaja. Lakini Biblia inathibitisha ya kwamba hukumu inaendelea mbinguni, na ndio maana katika Ufunuo 22:12 Biblia inasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja. Yesu anakuja na ujira tayari, anakuja na matokeo ya hukumu Tayari. Sasa kama hukumu hiyo haipo, huo ujira ni upi? Lakini katika kitabu cha Mathayo 16:27 Biblia inasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo. Kwa hiyo tayari atakuja, hukumu imeshafanyika na anakuja kuwalipa tu wale waliotenda kulingana na matendo yao. Na Biblia imelieleza hili vizuri katika kitabu cha Mathayo 22 fungu la 10 mpaka 13 kwa mfano huu. Mathayo 22:10-13, Biblia inasema, watumwa wale walitoka wakaenda njia kuu. Mnakifahamu kisa hiki? Wakakusanya wote waliowaona, waovu na wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme akaanza kutazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la nini? La harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza nene, ndiko kutakuwa na kilio na kusaga. Biblia, kisa hiki tunakifahamu na kinatueleza ya kwamba Kristo ametoa mwaliko watu waje ndani ya kanisa. Mwaliko umetolewa, watu wamealikwa, mwaliko umekwenda. Mwanzo anaanza na namna ambavyo Wayahudi walikataa mwaliko, na sasa akatoa wajumbe kwenda kualika watu wengine. Ndiyo injili kwa mataifa, watu tukaalikwa kuja katika imani. Na sasa anatuambia watu walivyokuwa wameingia harusini, walipokuwa wameikubali imani, kitu gani kikafuatia? Kabla ya harusi, bwana harusi, yule baba wa anayeoa akatoka kukagua wageni. Anapita anaangalia wageni, anaangalia wageni, anaangalia wageni, anaangalia wageni, aone kama wanafaa kwa ajili ya tukio la harusi la mwanaye. Na alipoangalia akakuta yuko mmoja hana mavazi ya nini? Wapendwa, hicho kitu huko kuangalia nani anafaa kwa ajili ya harusi, nani hafai kwa walioalikwa, ndicho kinaitwa hukumu ya nini? Ya upelelezi. Anapeleleza kuona nani anafaa kwa ajili ya harusi ya mwanakondoo. Na harusi ya mwanakondoo kwa mujibu wa Ufunuo 19 tunajua ni Yesu Kristo kuja tena mara ya ngapi? Bwana asifiwe. Ngapi ananielewa? Naomba angalau na hii ingezunguka ingenipunguzia joto hapa mbele. Na hivyo Biblia, wapendwa, iko wazi, inafundisha wazi kwamba hukumu inaendelea mbinguni kabla Kristo hajaja, na hukumu hiyo ni pre-advent judgment ama hukumu ya upelelezi. Sasa itaanza na kina nani? Tayari jibu tunalo, maana katika wimbo ule tulikuwa tunaimba inasema hukumu ile inaanza kwa wafu. Lakini kabla sijaenda huko, ngoja nikuonyeshe hukumu hii. Je, inaanza kwa watu wasio na imani ama kwa waamini? Katika kitabu cha Petro wa kwanza 4:17-18 Biblia inasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya nani? Nyumba ya nani wapendwa? Nyumba ya Mungu. Na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu itakuwaje? Ikiwa mwenye haki anaokoka kwa shida, itakuwaje asiye na haki? Kwa hiyo Biblia inatuambia hukumu inaanza kwa watu wa nani? Kwa watu wa Mungu. Katika Ezekiel sura 9 pia mada hiyo imerudiwa. Ufunuo 11 pia fungu la kwanza mpaka pili linatueleza kwamba hukumu hii inaanza na watu wa Mungu. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo, na behewa iliyo nje ya mahekalu uiache nje, wala usiipime, maana mataifa wamepewa hiyo. Kwa hiyo Biblia inafundisha ya kwamba upimaji ama hukumu inaanza na watu wa Mungu. Sasa watu wa Mungu walio hai ama waliokufa, hukumu inaanza kwao. Kwa wahai ama kwa wafu? Kwa wafu. Sasa na leo tutalithibitisha hilo katika Biblia. Katika kitabu cha Ufunuo 11 fungu la 18 mpaka 19, Biblia inasema, na mataifa walikasirika, hasira yao ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu na hao waliolita jina lako, wadogo na wakubwa, na kuwaharibu hao walioharibu nchi. Kisha hekalu la Mungu iliyoko mbinguni likafanya nini? Kwa hiyo tunaona hekalu la Mungu linavyofunuliwa kule mbinguni na sanduku la agano kuonekana, tunajua tukio lilitokea mwaka gani?
1800 na ngapi? Kwa tunaambiwa hekalu linapofunguliwa, hukumu inakuja na kuanza kwa watakatifu waliofanya nini? Waliokufa. Hukumu inaanza kwa watakatifu waliokufa. Ellen White naye anaandika katika kitabu cha Great Controversy ukurasa wa 301 ya kwamba vitabu vile vya kumbukumbu vitakapofunuliwa katika hukumu hiyo, maisha ya wale wote waliopata kumwamini Yesu yanachunguzwa mbele za Mungu, kuanzia wale waliotangulia kuishi kwanza duniani humu. Mtetezi wetu anashughulikia kesi za kila kizazi kilichofuata ambacho zinatajwa mbele zake, kisha anafunga na walio hai. Hukumu inaanza na wafu, halafu inamalizia na walio hai. Kwa sasa tuangalie hukumu hii inaendeshwaje? Inaendeshwaje kwa jina baada ya jina? Hukumu hii inaendeshwaje? Jambo la kwanza, tunajua hukumu inaitwa hukumu ya upelelezi. Kwa hiyo cha kwanza kinachofanyika ni upelelezi. Sema ni nini? Hata huko duniani, rafiki yangu Pongolela nimemwona yuko hapa, yeye ni wakili. Huwezi kumhukumu mtu bila kumpeleleza, si ndio? Lazima upeleleze, uwe na ushahidi, wanasema beyond reasonable doubt, ya kwamba huyo mtu kweli ana hatia au hana hatia. Kwa cha kwanza ni upelelezi. Na je, mbinguni wanafanya upelelezi? Danieli 7:10. Nilizungumza jana haya mafungu ya kwamba yanaelezea picha ya hukumu mbinguni. Mto kama moto ukashuka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia na elfu kumi maelfu kumi wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa, vitabu vikafanya nini? Kwa mbinguni upelelezi unafanyika kwa mambo yote kuandikwa katika nini? Katika vitabu. Kwa hiyo Mungu ana vitabu kule mbinguni ambavyo anarekodi kila kitu unachokifanya, unachokiwaza au unachokitenda mbele za watu ama katika siri. Kuna vitabu mbinguni vinavyorekodi kila neno, kila wazo, kila tendo la siri ama la wazi linaendelea wapi? Mbinguni. Kwa hiyo watch out. Kila neno linalonenwa linaandikwa, kila tendo linalotendwa linaandikwa, na vinaandikwa kwa ajili ya kazi hiyo ya hukumu. Sasa Biblia inasema vitabu. Je, vitabu vinavyotumika katika hukumu ni vitabu aina ngapi? Katika kitabu cha Ufunuo 20:12 Biblia inaanza kutajia kitabu cha aina ya kwanza. Nikaona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha nini? Ni cha uzima. Kwa kitabu cha kwanza ni cha nini wapendwa? Ni cha uzima. Kitabu cha uzima ama kitabu cha uhai kinaelezwa vizuri katika mafungu yafuatayo. Luka 10:20, wakati wanafunzi wametoka kutoa mapepo, wanakuja wanashangilia kwa Yesu, lakini Yesu akawajibu, lakini msifurahi kwa vile mapepo yanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Yameandikwa katika kitabu hicho cha uzima. Zaburi 69:28, na wafutwe katika chuo cha uhai, wala pamoja na wahaki wasiandikwe. Yaani waovu, Daudi anaombea waovu wake wafutwe wasiandikwe katika chuo cha uhai ama kitabu cha uzima kuna mbinguni. Wafilipi 4:3. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha nini? Cha uzima. Kwa hiyo kitabu cha kwanza kinachotumika katika hukumu kinaitwa kitabu cha nini? Cha uzima, ambacho kinaandika majina ya wale wote waliowahi kumpokea Mungu, waliowahi kumpokea Kristo, wale ambao ni raia wa ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Kitabu cha aina ya pili kinaitwa kitabu cha ukumbusho. Sema kitabu cha ukumbusho. Katika kitabu cha Malaki 3:16 kitabu hiki kinatajwa, ndipo wale waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kutafakari jina lake. Kitabu cha nini? Cha ukumbusho. Zaburi 56:8, umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Kitabu hicho anachozungumza sio kile cha uhai, kwa sababu cha uhai ni cha majina tu, cha watakatifu. Sasa hiki kitabu cha ukumbusho kinaonekana Kinarekodi mambo mazuri. Katika kitabu cha Nehemia 13:4 Biblia inasema unikumbuke hayo e Mungu, wala usifute fadhili zangu nilizotenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Nehemia alikuwa anamwambia Mungu fadhili alizozitenda azikumbuke, asizifute katika kitabu chake cha ukumbusho. Kwa hiyo katika kitabu cha ukumbusho, wapendwa, zinaandikwa kumbukumbu za toba na dhambi ulizozishinda. Katika kitabu cha ukumbusho zinaandikwa ushiriki wako katika kazi ya Mungu. Katika kitabu cha ukumbusho inaandikwa wema wote uliowahi kuutenda kwa neema ya Kristo. Katika kitabu cha ukumbusho inaandikwa utii na kafara ulizozitoa kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya wengine. Mambo mazuri yote unayoyatenda kwa ajili ya ufalme wa Mungu yanaandikwa katika kitabu gani? Haleluya! Ni jambo la furaha sana kuona kwamba Mungu anatunza kumbukumbu ya mambo mazuri tunayoyatenda. Haleluya! Kwa hiyo ndicho kitabu cha ukumbusho. Kitabu cha tatu ni kitabu cha uovu. Hicho kinaandika dhambi zote unazozitenda. Kinaandika nini? Mungu yuko very systematic, ana mfumo mzuri kabisa wa kurekodi. Yeremia 2:22, maana ujapojiosha kwa magadi na kujipaka sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema nani? Kwa uovu unaandikwa mbinguni katika kitabu cha peke yake. Isaya 56:6-7, tazama neno hili limeandikwa mbele zangu, sitanyamaza, lakini nitalipa. Naam, mimi nitawalipa ujira wao vifuani mwao, maovu yenu na maovu ya baba zenu pamoja, asema Bwana. Kwa hiyo maovu yote yanayotendwa, unayotenda, yanaandikwa mbinguni katika kitabu cha uovu. Vitabu viko vingapi mbinguni, wapendwa? Kitabu cha kwanza ni cha nini? Kitabu cha pili ni cha nini? Kitabu cha tatu ni cha nini? Cha uovu. Elewa mambo hayo vizuri, yatakusaidia. Sasa hukumu hii inaendeshwaje? Hapa mbele yangu nimeandaa mfano. Hatuwezi kufanya kazi ya kuhukumu, sio kazi yetu kuhukumu, wala hakuna mwanadamu mwenye authority, mwenye uwezo wa kuhukumu. Kwa hiyo hiki tunachokifanya sio tunahukumu, bali ni mfano tutakaotumia utusaidie kuelewa namna hukumu inavyoendeshwa wapi? Mbinguni. Kwa tuchukulie mfano, hiko ni kitabu cha uzima, kinaandikwa majina ya wale watu wote waliowahi kumkubali Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani unapobatizwa tu jina lako linaandikwa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Kwa hiyo katika kitabu hiki tunaweza tukakuta jina la Adam kwa sababu yeye alimkiri Mungu. Tunaweza tukakuta jina la Hawa kwa sababu yeye alimkubali Mungu. Tunaweza tukakuta jina la Kaini. Utastuka, Kaini tena? Ndio, Kaini Mungu aliagiza akatoe kafara. Yeye alipeleka kafara, lakini haikuwa kafara aliyoagiza Mungu. Lakini jambo la msingi, alipeleka kafara. Maana yake nini? Maana yake ayali alikuwa anajua utaratibu wa Mungu, alikuwa amefundishwa, alikuwa ni muumini wa kanisa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo alikuwa muumini, naye jina lake linaingia katika kitabu cha nini? Cha uzima. Tutamkuta humu ndani Abeli, tutamkuta humu ndani Nuhu, tutamkuta Daudi, tutamkuta Yakobo, tutamkuta mfalme Sauli. Sasa mfalme Sauli, yule ambaye alikataliwa, ndio mwanzo hivi mfalme Sauli alijipaka mafuta ama alipakwa mafuta na Mungu? Alipakwa mafuta na nani? Alikuwa ni raia wa ufalme. Tutamkuta Yuda mwanafunzi wa Yesu, tutamkuta Paulo. Wasema Yuda, ndio Yuda naye si alikuwa mwanafunzi wa nani? Wakati wanafunzi wamekuja na ripoti, tumekimbiza huko mapepo, na Yesu alikuwa mmoja wao. Kwa hiyo anaingia katika orodha ya waliowahi kuingia katika utumishi wa Mungu. Sasa tuangalie kitabu cha ukumbusho. Kitabu cha ukumbusho tumesema kinaandika matendo mema, matendo mazuri ya watu. Kwa hiyo wote hawa kwa sababu walitenda matendo mema, matendo yao yataandikwa humu ndani. Wote utaona hapo nimeandika Esau, halafu katika kitabu cha uzima sijamuandika Esau kwa sababu sijapata ushahidi katika Biblia ama Roho Nabii inaposema mahala popote Esau aliwahi kumkubali Mungu, lakini tunajua Esau aliwahi kutenda matendo mema, alikuwa anatunza wazazi wake, alikuwa anatenda matendo mema. Kwa hiyo matendo yake mema yanaingia humu ndani. Jina lingine Mfalme Sauli alitenda matendo mema wakati fulani. Yuda naye aliwahi kutenda matendo mema. Aya, kitabu na Paulo naye alishawahi kutenda matendo mema. Kitabu cha uovu, kitabu cha uovu Biblia inasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani?
Kwa hiyo wote madhambi yetu yanarekodiwa humu katika kitabu cha nini? Cha uovu. Sasa hukumu hii inaendeshwaje? Biblia inasema katika Kutoka 32:33, Bwana akamwambia Musa, mtu yoyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu. Kwa hiyo yeyote ambaye alitenda dhambi, ambaye alimwacha Mungu, ambaye hakumaliza na Bwana, Biblia inasema ataondolewa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Adamu alimaliza na Bwana, anabaki katika kitabu cha uzima. Hawa alimaliza na Bwana, anabaki katika kitabu cha uzima. Kaini hakumaliza na Bwana, Mungu anamfuta katika nini? Kitabu cha uzima. Abeli alimaliza na Bwana, Nuhu alimaliza na Bwana, Daudi alimaliza na Bwana, pamoja na kesi zake zote na dhambi zote alizokuwa anatenda, lakini Daudi alimaliza na Bwana. Haleluya. Yakobo alimaliza na Bwana. Mfalme Sauli alimaliza na Bwana, hakumaliza na Bwana? Hakumaliza na Bwana, na Bwana alimuua kwa sababu alienda kwa wachawi badala ya kwenda kuuliza kwa Mungu. Kwa hiyo jina lake linaondolewa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Yuda alimaliza na Bwana, hakumaliza na Bwana? Hakumaliza na Bwana, jina lake linaondolewa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Paulo alimaliza na Bwana na alisema mwendo nimeumaliza, imani nimefanya nini? Kwa jina lake linabaki katika kitabu cha nini? Wangapi wanaelewa? Sasa kinachofuatia kitabu cha ukumbusho. Biblia inasema katika Ezekiel 3:20, tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nitaweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hukumuonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyotenda hayatafanya nini? Hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Kwa hiyo wale watu wema waliokuwa wakitenda matendo mema, na kwa sababu wameiacha njia ya haki, na matendo yao mema yanaondolewa katika kitabu cha nini? Cha ukumbusho. Hata kama uliendesha effort 10,000 mara 10,000, haukumaliza vizuri, matendo yako hayo mema yote yanafutwa katika kitabu cha nini? Cha ukumbusho. Kwa hiyo Adam matendo yake yatabaki kwa sababu alimaliza na Bwana. Hawa matendo yake yatabaki, matendo yake mema. Kaini matendo yake mema aliyotenda yanaondolewa katika kitabu cha nini? Cha ukumbusho. Abeli matendo yake yanabaki, Nuhu matendo yake mema yanabaki, Daudi yanabaki, Yakobo yanabaki, Esau matendo yake mema yanafanya nini? Yanaondolewa. Mfalme Sauli matendo yake mema aliyotenda yanafanya nini? Yanaondolewa. Yuda matendo yake mema na kutoa mapepo kote yanafanya nini? Yanaondolewa. Paulo matendo yake mema yanafanya nini? Wangapi wananielewa? Tunaendelea sasa. Kitabu na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wote dhambi zetu zinarekodiwa humu ndani. Sasa wale wanaomaliza na Bwana kwa neema ya Yesu, maana yake wanakuwa wamemaliza kwa msamaha, wanakuwa wamemuomba Mungu msamaha, na hivyo majina yao yanaondolewa, ama dhambi zao mbele ya majina yao inaandikwa amesamehewa. Kwa hiyo dhambi zao zote nazo zinafutwa katika kitabu cha uovu. Dhambi za Adamu zinafutwa, dhambi za Hawa zinafutwa, dhambi za Kaini zinafutwa, dhambi za Kaini zinabaki sababu ya kutubu, dhambi za Abeli zinafutwa, dhambi alizotenda Nuhu za ulevi na zinginezo zinafutwa, dhambi alizotenda Daudi za uzinzi na uuaji zinafutwa, dhambi za Yakobo za uongo na zinginezo zinafutwa, dhambi za Esau zinabaki, dhambi za mfalme Sauli zinabaki, dhambi za Yuda zinabaki, dhambi za Paulo zinafanya nini? Zinafutwa. Hivyo wapendwa, hukumu ndivyo inavyoendeshwa. Wangapi wananielewa? Tunaendelea sasa. Nafasi ya Yesu ni ipi katika hukumu? Nimegusia kidogo, lakini ngoja nikupe mafungu yafuatayo. Yohana wa kwanza 2:1. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, lakini mtu akitenda dhambi tunaye muombezi kwa nani? Kwa sababu umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwanza unampa Yesu Kristo haki za kuwa wakili wako katika hukumu. Haleluya! Kwa hiyo jina lako linapotajwa, Yesu anasimama na kuwa mtetezi wako. Haleluya! Tunasema mtetezi wetu yu hai mbinguni siku zote ili atuombee. Kwa hiyo jina lako linapotajwa, kwa sababu umeungama makosa yako, uko ndani ya Yesu, makosa yako yanapotajwa katika kitabu cha uovu, Yesu anasema damu yangu inatosha, amesamehewa Na hivyo uovu unafutwa na jina lako linabaki katika kitabu cha wahai. Haleluya. Wapendwa, Ufunuo 3:5 Biblia inasema yeye ashindaye atavikwa hayo mavazi meupe, wala sitalifuta jina lake kamwe katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika wake. Wapendwa, Yesu anasema wale watakaoshinda dhambi kwa neema ya Yesu, watakaoweza kushinda dhambi, Biblia inasema majina yao hayatafutwa kule mbinguni. Haleluya. Na anasema atakiri majina yao mbele za malaika na mbele za Mungu Baba. Kwa nini? Kwa sababu hukumu hiyo inaendeshwa mbele za Mungu Baba na mbele za malaika. Tuliona katika Danieli 7 kuanzia 9 mpaka 14, ile sini ya hukumu, yuko Mungu Baba jaji, wako mashahidi malaika na Yesu Kristo kama wakili na mtetezi. Haleluya. Na hivyo katika Ufunuo 12:11 inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na neno la ushuhuda wao. Washindi wapendwa, hatuwezi kushinda kwa kutegemea nguvu zetu wenyewe. Hatuwezi kushinda kwa kutegemea ujuzi na ufahamu wa maandiko. Hatuwezi kushinda kwa sababu ya uzoefu wa kukaa kanisani. Hatuwezi kushinda kwa sababu ya kufanya eti kazi ya Mungu. Hatuwezi kushinda kwa sababu ya upendeleo wa kilineage, labda sisi ni Wayahudi, labda sisi ni kina nani. Washindi wanamshinda shetani, wanashinda dhambi kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la ushuhuda. Haleluya. Na hivyo hao Bwana atakiri majina yao. Swali la nne la juu ya hukumu hii, lini itahamia kwa wahai? Tumeona hukumu imeshaanza kwa wafu. Kwa kina Adamu huko majina yao yameshasomwa, fate yao imeshawekwa, na Adam ataulizwa uzima wa milele, kwa sababu tunaona katika Great Controversy ya kwamba kuna tukio la Adam kuonana na Yesu Kristo wakati wa nchi mpya. Sasa hukumu hii inaendelea mbinguni. Na jana tuliona mtu anapokufa tu, kwa mujibu wa Ibrania anasema mara baada ya kufa kitu gani kinafuata? Hukumu. Kwa mtu anapokufa, mtakatifu wa Bwana anapokufa hata leo, jina lake linaweza likatajwa muda wowote katika mahakama ya nani? Ya Mungu. Sasa lini hukumu hii itahamia kwa wahai? Yaani nisisitize, lini hukumu hii itaendeshwa? Yaani uko hai unaendelea kuishi, halafu jina lako linatajwa mbinguni na maamuzi yanatolewa, umekataliwa ama umekubaliwa, angali uko hai. Wakati huo ni wakati wa kutisha wapendwa. Jana tuliona wakati huo katika siku ya upatanisho, katika siku ya Israeli, ya kwamba ikiwa mtu kuhani akimaliza huduma hajatubu dhambi zake, nini kilikuwa kinatokea? Anakatiliwa mbali, anakufa. Anaweza akatoka asubuhi akaondoka kwa mbwembwe nyumbani, akaaga vizuri, lakini asipoangalia kutubu makosa yake, akatoka kuhani katika huduma ile na hajafanya hivyo, alikuwa anakufa pale pale. Sio kwa kupigwa mawe, Mungu alikuwa anakatisha uhai wake pale pale. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kuogofya sana, maana unaweza ukakataliwa angali uko hai. Kuna mambo yafuatayo ambayo nataka uielewe vizuri kuhusu hukumu kwa wahai. Wako watu ambao wako hai hivi sasa, Ellen White anaandika, ambao wao tayari fate ama hatima yao imeshakatwa, wameshaamuliwa kwamba hao ni wakupotea. Mjumbe wa Mungu na Biblia zinasema kuna viwango fulani ambao Mungu ameweka. Mtu anapotenda dhambi sana kiasi cha kwamba neema haiwezi kumfikia tena, anakuwa hawezi tena kufanya upya. Tunaona katika Waebrania sura ya 6 ya kwamba Biblia inatueleza ya kwamba mtu akitenda dhambi kwa makusudi, akiendelea kumkataa Mungu, neema ya Yesu haiwezi kumfaa tena. Ndiyo inaitwa kumkufuru Roho nani? Umetenda dhambi kiasi cha kwamba hauwezi tena kuishi maisha ya kunyooka. Kwa hiyo hapo hukumu yako inakuwa imekatwa, unakuwa umejaza kikombe cha uovu wako. Lakini sizungumzii hukumu hiyo, nazungumzia tukio halisi la hukumu kuhamia kwa kanisa la Mungu la walio hai. Ni lini? Tuangalie mafungu yafuatayo. Katika Mhubiri 3:17 Biblia inatueleza kuna wakati, yani kuna vipindi vya hukumu. Lakini katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19 inatueleza vizuri. Sasa wengi wanalisoma hili fungu hawalielewi. Leo nitakusaidia ulielewe kwa undani fungu hili. Hebu tusome Matendo ya Mitume 3:19. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudisha kwa kuwepo kwake Bwana. Wangapi wameshawahi kusoma hili fungu? Narudia tena hili fungu. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Sasa Biblia inasema kwanza ni kutubu, alafu unarejea kwa Bwana, alafu dhambi zinafutwa. Sasa nawauliza, mtu unapotubu dhambi hapo sasa hivi, unapotubu dhambi, dhambi zako zinasamehewa, lakini je, zinafutwa? Niwarudishe kwenye mfano wa wana wa Israeli walivyokuwa wanapeleka kafara, mbuzi anachinjwa, anaondoka amesamehewa, lakini dhambi zake zinakuwa zimefutwa. Dhambi zake zinahamishwa katika nini? Pazia, zinarekodiwa. Alafu katika siku ya hukumu ndio dhambi zinafanya nini? Zinafutwa. Kwa Petro anasema dhambi za watakatifu zitakapofutwa, kitu kitakachofuatia zitakuja nyakati za kuburudishwa. Yaani baada ya hukumu ya watakatifu wa Bwana, kitakachofuatia ni nyakati za kuburudishwa. Swali, je, fungu hili linaweza kuwa linahusu wanaohukumiwa wakiwa wamekufa? Haliwezi, kwa sababu wao dhambi zao zinapofutwa wanakuwa wamelala wapi? Mavumbini. Lakini zitapokuja nyakati za kuburudishwa, maana yake hawa ni watakatifu walio hai, dhambi zao zitakapofutwa kuna kitu kinakuja kinaitwa nyakati za kuburudishwa. Ni zipi? Roho Nabii inajibu katika kitabu cha Great Controversy ama tafsiri ya ushindi wa upendo wa Mungu, katika ukurasa wa 381, mjumbe wa Mungu anasema kazi ile inafanana na ile ya siku ya Pentekoste. Kazi kuu ya Injili haitafungwa kwa maonyesho ya uwezo wa Mungu yaliyopungufu kuliko yale yaliyoonyeshwa kwa dhahiri wakati ule wa kufunguliwa kwake. Yani kazi ya Injili katika siku ya Pentekoste ndio ilifunguliwa rasmi. Unabii ulitimizwa wakati wa kumwaga kwa mvua ile ya vuli, yani siku ya Pentekoste. Ilipofunguliwa kazi ya Injili, utatimizwa tena katika mvua ya masika wakati wa kufungua kwake. Kwa hiyo kazi ya Injili ilifunguliwa na mvua ya vuli siku ya Pentekoste, na itafungwa na mvua ya masika wakati ambao uko mbeleni. Wangapi mpaka hapo wanaelewa? Twende mbele. Hizo ndizo nyakati za kufanya nini? Za kuburudishwa, ambazo Mtume Petro anazisema, tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwake Bwana apate kumtuma Kristo Yesu. Kwa hiyo Roho Nabii anatuambia baada ya dhambi za watu wa Mungu kufutwa, nyakati za kuburudishwa ni kumiminwa kwa mvua ya nini? Ya masika ambayo iko mbeleni. Tusome zaidi ili tupate uelewa. Ushindi wa upendo wa Mungu, ukurasa wa 302. Lakini Mtume Petro anaeleza waziwazi ya kwamba dhambi za waumini zitafutwa wakati ule zitakapokuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, kwenye mabano mvua ya nini? Ya masika, apate kumtuma Kristo. Matendo ya Mitume hiyo. Na hapo anasema hukumu ya upelelezi itakapofanya nini? Itakapofungwa. Kwa hiyo mafungo haya yanatueleza ya kwamba hukumu ya upelelezi, dhambi za walio hai zitafutwa, alafu zikishafutwa, kitakachofuatia watapewa mvua ya masika ili wamalize kazi. Swali, wakati wa hukumu hiyo hapo ni wakati wa kufunga hukumu hiyo. Je, inaanza lini? Jana niliwaonyesha chati hii ambayo ni chati ya matukio ya siku za mwisho. Nikawaeleza vizuri ya kwamba baada ya mwaka 1844 hakuna unabii wa kutaja muda. Hiyo ninalisisitiza vizuri. Hakuna unabii wa kutaja nini? Muda. Kwamba tena kutakuwa na unabii utakaosema mwaka fulani jambo fulani litatokea, mwaka fulani Yesu baada ya mwaka 1844 hatuna tena unabii wa namna hiyo, bali tuna matukio. Lakini wapo miongoni mwetu kwa Waadventista wa Sabato ambao wanaamini, ngoja niwasomee hilo fungu, ya kwamba kuna unabii wa muda ulioko mbele yetu. Ngoja niwakusomee hayo mafungu ambayo wanayatumia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Jana niliwatajia tu, leo ngoja nikusomee katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 Ni kusomee kuanzia fungu lile la 5. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi miezi 42. Unabii huo wa Ufunuo 13 unaelezea unabii wa mpinga Kristo, na kwa sababu anasema fungu hili liko mbele ya fungu la kuponywa kwa jeraha la mauti, hivyo kufanya ya kwamba siku hizo miezi hiyo 42, yani siku 1260 ziko mbele. Wanasema hizi ni tofauti na zile za mwanzo, na hizi wanasema ni miaka mitatu na nusu halisi. Sasa wanajichanganya hapo. Biblia inasema miezi 42 na siku kwa mwaka Mungu ndo ameagiza kwa mujibu wa unabii. Sasa unawezaje kusema hizo ni miaka mitatu halisi na sio miaka 1260? Kwa hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo mimi ninawauliza. Lakini pia wanasema hiyo miaka mitatu na nusu ya hapo ndio miaka ambayo mpinga Kristo atatawala huko mbele. Haiwezi kuwa sawa, kwa sababu kipindi hiki cha miezi 42 ama siku 1260 ama miaka mitatu na nusu ni kipindi ambacho kimeanza kutoka katika Daniel, ni kipindi kilichopita. Na wako wengi, wako kule Marekani kuna watu wanaitwa Prophetic Research Institute, yani wale wachunguzi wa mambo ya unabii. Wao mapioneer wao wanaamini hivyo kwamba hii miaka mitatu na nusu ni atakayotawala mpinga Kristo kabla Yesu kuja. Kwa miongoni mwetu wako watu wanaamini hivyo, lakini hilo sio kweli. Sio kweli. Nalisema kwa upendo kabisa, kwa sababu unabii unafundisha baada ya mwaka 1844 hatuna tena unabii wa nini? Wa muda. Kwa hiyo wapendwa, Kristo anaingia patakatifu sana mwaka 1844. Akishaingia tunaona tukio kubwa la kiunabii litakalofuatia ni uamsho bandia. Hili somo tutajifunza kesho kutwa. Uamsho bandia alafu na umoja wa makanisa. Kesho kutwa tutajifunza vizuri. Na matukio haya yatapelekea utungwaji wa sheria ya Jumapili. Na utungwaji wa sheria ya Jumapili utapelekea kutengenezwa kwa sanamu ya mnyama, na hapo itakuja mvua ya masika bandia kwa makanisa yaliyokataa sabato ya Bwana. Miujiza mingi ya ajabu kuzidi tunayoona sasa itafanyika. Utaona katika chati nimeweka pale kwamba hukumu kwa wahai itaanza baada ya sheria ya Jumapili kupitishwa kule Marekani, na itakamilishwa kwa kufungwa kwa mlango wa rehema, na watakaokuwa wanamaliza kuhukumiwa watapigwa muhuri, na wale ambao wataonekana hawafai watapepetwa nje ya kanisa, na waliopigwa muhuri watapewa mvua ya masika wamalize kazi ya Bwana. Je, hilo linathibitika katika maandiko ya roho ya unabii? Tuangalie katika kitabu cha Great Controversy 594. Matukio yote yanayoambatana na kufungwa kwa mlango wa rehema na kazi ile ya maandalizi kwa ajili ya wakati wa taabu vimeonyeshwa kwa wazi, kwa wazi kabisa. Ellen White anasema matukio kuelekea kufungwa mlango wa rehema yameelezwa kwa wazi. Katika nukuu ya chini anasema tumepewa ramani inayoonyesha kila alama ya njia katika safari yake ya kwenda mbinguni, wala isingempasa kusikia kitu chochote, kwamba kila muumini Bwana ametupatia ramani. Ndiyo hata katika Biblia. Kabla ya kufika hapo nikusomee nukuu mbili za mwisho. Bwana ameonyesha waziwazi ya kwamba sanamu ya mnyama, yaani muungano kati ya serikali na dini utakaopelekea uanzishaji wa sheria ya Jumapili kule Marekani, itaundwa kabla ya mlango wa rehema kufanya nini? Kufungwa. Maana hiyo ndiyo itakuwa jaribio kubwa la watu wake. Hilo ndilo jaribio ambalo watu wa Mungu hawana budi kuwa nalo kabla hawajatiwa nini? Muhuri. Twende mbele. Bwana amenionyesha mimi waziwazi kwamba sanamu ya mnyama itaundwa kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Maana hiyo ndio itakuwa jaribio kuu la watu wa Mungu ambalo kwao umilele wao utafanya nini? Umilele wao utafanya nini? Utaamuliwa. Kwa hiyo Roho Nabii anatuambia jaribu kuu la mwisho kwa watakatifu wa Bwana watakaobaki kuwa hai mpaka wakati wa sherehe ya Jumapili litakuwa ni lipi? Ni uzinzi? Ni uongo? Ni nini? Sheria ya Jumapili. Kwa sababu majaribu mengine yote watakuwa wameya overcome, wameyashinda, na la mwisho kabisa litakuwa ni sheria nini? Ya Jumapili. Sasa anaendelea kusema kazi ile ya hukumu ya upelelezi itakapokwisha, Kesi za wale wote waliokiri ya kuwa ni wafuasi wake Kristo katika vizazi vyote zitakapokuwa zimechunguzwa na kukatwa, ndipo sio kabla ya wakati huo muda wa majaribio utakapofungwa na mlango wa rehema utakapofungwa. Nukuu ya mwisho, jaribu hilo kuu, yani sheria ya Jumapili la mwisho, litakuja wakati unaokaribia kufungwa mlango ule wa rehema. Yani jaribu hilo likija, maana wakati wa kufunga mlango wa rehema utakuwa umebakia mdogo. Wakati mtu, sikiliza hapo, wakati mtu atakapokuwa amechelewa mno kukidhi mahitaji yake ya nini? Andika hizo nukuu hizo GC Great Controversy 228, hiyo Christian Object Lesson 412. Andika ili ukasome mwenyewe, maana tunawahamasisha kuwa Waberoya. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu anasema sheria ya Jumapili itakapotangazwa itakuwa too late kwa watu wa Mungu kukidhi mahitaji yao ya nini? Yaani jana tuliona nukuu moja ya kwamba ikiwa wakati wa amani na salama kama huu tunashindwa kujiweka tayari, hatutaweza kujiweka tayari sherehe ya Jumapili ikishafanya nini? Kama wakati huu wa neema tunashindwa kuacha kutenda dhambi kwa neema ya Yesu, hatutaweza kuacha, na jaribu la sheria ya Jumapili litatuangusha, na hivyo tutapokea alama ya mnyama na sio muhuri wa nani? Kwa mjumbe wa Mungu anasema huu ni wakati wa kuweka mambo yetu sawa, kwa sababu jaribu hilo litakapokuja itakuwa tumechelewa sana kutengeneza mambo yetu. Na wakati huo hauko mbali wapendwa, wakati huo hauko mbali. Unajua matukio yalikuwa yanaenda taratibu taratibu, lakini tangu Papa Francis aingie katika madaraka yake mambo yamekwenda kwa spidi ya ajabu. Tunaona yeye anatajwa kuwa mtu aliyeushinda ulimwengu ndani ya dakika 5 tu. Yeye ndiye amekuwa papa wa kwanza tangu Ukatoliki uanze kuhutubia bunge la Marekani, bunge la Kiprotestanti. Haijawahi kutokea hiyo, sio kawaida. Wakati wa sheria ya Jumapili uko karibu sana wapendwa. Niliwaambia matokeo siku za mwisho yatakuwa ni ya haraka haraka. Pepo ziko tayari kuachiwa, lakini Mungu anaona watoto wake hawapo tayari, na hivyo anamtuma malaika mwingine, anamwambia shikilia, shikilia, usiachie pepo, usiachie pepo, wanangu hawako tayari, wanangu hawako tayari. Wapendwa, mjumbe wa Mungu tumeona hukumu hiyo ni namna gani, inaanza na kina nani, inaendeshwaje na lini itahamia kwa wahai. Lakini nataka niwaeleze wapendwa, kesho tutaangalia vizuri namna ya kusimama katika hukumu, lakini nataka niwaambie, niwasomee mambo machache ambayo nimeandaa katika kitabu hiki cha maandiko ya awali sura ya 15 ya alama ya inaitwa alama ya mnyama. Nukuu inasema, katika maono niliyopewa tarehe 27 mwezi Juni 1850, malaika aliyekuwa pamoja nami akaniambia, muda karibu unaisha. Je, mnaakisi sura njema ya Yesu kama ipasavyo? Kisha nililazimishwa, nilitazamishwa duniani, nikaona kuwa kungekuwepo na umuhimu wa kujiweka tayari miongoni mwa wale watakaopokea ujumbe wa malaika watatu huu mwishoni. Malaika akasema, jiweke tayari, jiweke tayari, jiweke tayari. Mara tatu anarudiwa, mnapaswa kuufia ulimwengu kifo kikuu kuliko vile mlivyowahi kufa. Wapendwa, muda uko tayari, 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 muda unaelekea kuisha. Wapendwa, tujiweke tayari, tujiweke tayari, maana Yesu hivi karibuni anakuja tena. Hukumu muda si mrefu inahamia kwa walio hai. Muda si mrefu sheria ya Jumapili inakwenda kufanyika kule Marekani. Je, tuko tayari? Roho nabii inasema hatuko tayari. Nafsi zetu zinatueleza hatupo tayari. Wito unatolewa, jiweke nini? Jiweke tayari. Tuna kazi kubwa. Naliona ya kwamba tulikuwa na kazi kubwa ya kufanya kwa muda mfupi. Great work, little time. Kazi hiyo kubwa ni ipi? Kuakisi sura ya Yesu. Je, ninaakisi sura ya Yesu? Je, maisha yangu yanaakisi sura ya Yesu? Je, kunena kwangu ninaakisi sura ya Yesu? Je, kuongea kwangu ninaakisi sura ya Yesu? Je, kufikiri kwangu ninaakisi sura ya Yesu? Hapana, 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 sipo tayari. Na Biblia inasema kazi hiyo ni kubwa ya kufanya, lakini inapaswa kufanya kwa muda mchache sana. Time is running out, brothers. Muda umekwisha kabisa. Ni wakati wa kuyaweka maisha yetu sawa Ili tuwe tayari kusimama katika saa ya mwisho inayokuja. Kesho tutamalizia sehemu ya mwisho ya somo letu, sehemu ya tatu, ambayo tutaangalia namna gani tunapaswa kuishi katika siku hii ya upatanisho inayoendelea mbinguni. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.